Bora kikupi ubingwa kama hujitutumui. Kikosi bora kikupi ubingwa kama hutomheshimu mpinzani. Waziri, ili Yanga tuwe bingwa ni lazima tupambane mpaka tone la mwisho.
Hajaisha mpaka ishi.
Simba hana tofauti na Simba mwenda pole ndio mla nyama. Ni ngumu sana kumtoa Simba kwenye resi za ubingwa, ni ngumu, ni ngumu.
Yes, najiaminisha alama mbili ni kubwa kwa
Ndio maana nikasema tunapaswa kuwa na nidhamu. Leo hiki kitu anachokifanya Simba hivi sasa hajakifanya kwenye misimu minne ambayo sisi Yanga tunachukua ubingwa. Takiangalia vizuri, kafanya tafiti vizuri, lakini ukikaa kwenye on paper ni rahisi kusema Yanga bingwa, lakini ukienda ndani ya uwanja kuna namna tunapaswa kutumia kauli ngumu zaidi ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Kauli gani?
Lazima tupambane, lazima tujitume. Ubingwa hauleti kwa sababu umempa Kizinga Mike akakwambia sisi ni mabingwa. No. Ubingwa hauleti kwa sababu umempa Mike mzee wa Kilinga akakwambia sisi ni mabingwa. Ubingwa hatupati kwa sababu umempa Nasoro Mike yake akakwambia hivi yule Simba ni mai wetu. No. This is football. Heshima ndio msingi wa maendeleo. Wewe utatumia fakti gani kuwaondoa Simba kwenye resi za ubingwa? Wana timu mbovu, sio timu ya kiushindani.
Nasema kwa alama zilizobakia ni alama mbili ni
Michezo mitano waziri, tuna michezo mingi away, lakini bado tuna mechi ngumu. Tuna mechi ambazo mashabiki wanapaswa kuungana, viongozi wanapaswa kuungana, wachezaji wanapaswa kuungana. Unasemaje ligi ni rahisi? Unasemaje sisi ni mabingwa moja kwa moja?
Chuma cha Mjerumani anasema Yanga mechi zilizobaki mechi tano ni mechi kwao rahisi sana, labda mwenyewe tu aamua apoteze ubingwa msimu huu.
Anaungana na mimi, ubingwa wa Yanga upo kwenye mikono yake mwenyewe. Lakini pia sio dhambi kusema ubingwa wa Yanga upo kwenye mikono ya watani,
Sio dhambi kabisa.
sio dhambi, kwa sababu leo ikitokea kesi yoyote mpinzani kapoteza alama mbili kwa kusuluhu tu, sisi watu wa Yanga tutafanya pati,
Ah, dota.
tutajua ligi imekwisha.
Wewe Simba akipoteza alama, akipoteza
Yes.
nafanya pati Yanga.
Yes. Lakini kila Simba anaposhinda mechi yake tunakwenda vyumbani kuwaombizana, huyu jamaa yuko serious this season.
Au hichi kitendo Simba kuhamia KMC ndio kimefanya ligi kuwa ngumu.
Mimi niliamini ile ni pressure sana atakuja kutupa, na kweli anatupa pressure, kwa sababu si kushinda tu KMC, anashinda idadi kubwa magoli, lakini pia kuna namna ukiwatizama wanavyocheza utaona yes, hawa wana sifa kwa mabingwa msimu huu.
Moja ya kauli ya mchambuzi alizungumza kwamba Simba kwa kiwango ambacho wanakizidi sasa ni sababu ya waamuzi kiwango kuwa bora.
Kabisa hiyo.
EFM hiyo.
Kosa ya muzi Simba.
Unajua, mimi niliwahi kusema wachambuzi hivi sasa wanachambua mpira kwa mapenzi ya vilabu vyao, kwa utashi wa vilabu vyao, lakini kwa kauli yake aliyoisema mimi simjui,
Kabisa. Kabisa. Kabisa Steve.
lakini kuna namna ya kwenda kumfanyia uchunguzi kabla ya kumjibu hoja zake, ni kujua kwanza ni shabiki wa timu gani. Lakini nenda kaangalie kwenye kamati ya masaa 72, alafu chukua kauli ya Abisai, fanya majadiliano, yupi iko sahihi. Yes, mchambuzi mwambie afanye kazi za kuchambua.
Unamaanisha Bisai upo upande wapi? Kwa kauli yako.
Nimesema hivi, kabla ya kumjibu aende akaangalie kamati ya masaa 72, si ndio? Alafu achukue kauli yake waweke kwenye mizani.
Pengine Ally Kamwe ameona nini? Maana tumeona amemuunga mkono
Neli TV umemtaja Ali, lakini Ali mimi ni msemaji wangu wa klabu,
kwenye peji, amejibu ile hoja na ni kama anamnukuu.
lakini mimi nataka nimkumbushe Abisai aende akaangalie kamati ya masaa 72. Mimi siwezi kumzungumzia Ali. Alafu tuwe wa kweli, yaani unapopewa dhamana ya kuzungumza ama kuelezea jambo kwenye taasisi kubwa kama ile, basi tumia knowledge, tumia research. Hakuna timu ambayo haijanufaika na uamuzi msimu huu.
Yanga amenufaika.
Hadi timu yangu ya nyumbani Coastal Union pia kuna nyakati imenufaika na uamuzi.
Yanga amenufaika. Eh?
Lakini aende akaangalie kamati ya masaa 72 ni waamuzi gani wamehukumiwa kwa ajili ya mechi gani, atapata majibu.
Kwa wewe mtazamo yako, Yanga amenufaika makosa ya waamuzi.
Ijumaa leo, leo ni siku ya baraka, leo ni siku tukufu. Waziri, unataka nisemaje?
Yanga amenufaika makosa.
Nenda kwenye kamati ya masaa 72.
Bosi umeenda Dosa mpaka unasema hivyo.
Leo si mchambuzi, si ana kibali, aende. Lakini mimi nimemuelewa Abisai kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza alikwenda kumuombea msamaha mtuhumiwa Wilson Huruma kabla mtuhumiwa mwenyewe hajaomba msamaha. Uone walakini huo?
Unamaanisha Abisai ni Yanga?
Uone mashaka hayo?
Eh?
Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Abisai sio mwananchi.
Utakuwa mtu wa mwisho
kuamini kwamba sio mwananchi. Soka hili linahitaji watu kama wale wenye knowledge kubwa kwa ajili ya kunyoosha mambo. Yaani huwezi ukanyoosha mpira wa miguu kwa kumtegemea Kizinga. Huwezi ukanyoosha mpira wa miguu kwa kumtegemea yule mpiga kelele wa Simba. Huwezi. Wapo. Yule kila akiamka kwambia amka na nani?
Amka na mikono kifupi.
Haiwezi. Lakini watu kama wale waliopata dhamana kwenye vyombo vikubwa kama vile wale ndio walikuwa paza sauti kusemea ukweli.
Ni watu pengine wanaacha maadili ama zile maadili za
Wengi wanaacha. Na ipo ushahidi, wengi wanachukua bahasha, wengi.
Taja hadharani.
Leo umenikuta sijaamka vizuri, lakini kesho inshallah waziri ukija na kutajia kila mchambuzi anaokota hela na kiasi alichochukua. Na mpaka wengine sasa hivi wameacha kuzisifia timu kwa sababu miamala imekata. Naja kukutajia ni walo na lile.
Unamwaga mboga hadharani Dossa.
Kwa mtu mmoja anaitwa Kidonge Kichekundu. Lakini mimi naamini kwenye football ya Yanga na Simba kila mtu amenufaika na uamuzi, ila kamati ya masaa 72 ina majibu sahihi sana ya hoja ya Abisai. Mpira wetu unakuwa na ni vizuri ili ukue zaidi kwa wachambuzi wetu ambao wamepata dhamana kuzungumza, waendelee kusema ukweli. Mimi naamini tutapiga hatua zaidi.
Dossa, tumalize na hili. Kuna tetesi mchezaji wenu Stephane Aziz Ki kurejea katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans. Wengine wanasema ni sahihi Aziz Ki kurejea, lakini wengine wanakwambia si sahihi Aziz Ki kurejea. Binafsi mtazamo wako?
Mchezaji asajiliwi kwa historia. Mchezaji hasajiliwi kwa sababu alifanya. Sisi watu wa pwani tu maneno yetu tunasema neno ningejua ni mwisho wa safari. Kama tunamleta Stephane Aziz kwa kiwango anachokionyesha Libya is okay.
Kama
tunamleta Stephane Aziz kwa kiwango alichokionyesha kule Libya is okay.
Una maana gani?
Lakini kama tunamleta Stephane Aziz Ki kwa kiwango alichokionyesha Yanga kipindi kile, kwangu is not okay.
Kwa nini?
Kwa sababu mchezaji hasajiliwi kwa historia.
Mchezaji hasajiliwi kwa nini angekuwa alikuwa. Mchezaji anasajiliwa kwa sababu anafanya, atafanya. Mimi naheshimu sana uwezo wa Stephane Aziz. Ni mchezaji ambaye alitupa mafanikio makubwa sana kwenye klabu. Na ndo mchezaji ambaye alifanya mabalaa kuliko mchezaji wote wa kigeni aliyepita kwenye ligi yetu. Lakini hoja yangu ni ile ile. Kama tunamleta Stephane Aziz Ki kwa kiwango anachokionyesha Libya, is okay. Lakini kama tunakwenda kumleta Stephane Aziz kwa sababu alionyesha kiwango akiwa Yanga, mimi nitaendelea kunipa ukakasi.
Kwa nini unamkataa Dossa?
Simkatai. Nimesema is okay.
Azizi huyu huyu.
Sijamfuatilia akiwa Libya. Lakini kwa sababu umenipa kazi ya kumfuatilia, nitakwenda kumfuatilia.
Kwa nini Azizi na Okello unaondokana naye?
Azizi na Okello. Per season.
Mfano Azizi akitua unaambiwa yupi aondoke kati ya Azizi na Okello, mmoja hapa, nafasi si moja? Yupi aondoke?
Mimi naondoka na Allan Okello.
Kwa nini leo?
Mmoja ni mchezaji mwenye umri mdogo ambaye anaweza akacheza muda mrefu. Lakini pia ni mchezaji ambaye hajatumika muda mrefu. Lakini mchezaji mwenye ari na uthubutu wa kutafuta mafanikio. Aziz Ki hana tofauti na Faza.
Aziz Ki?
Hana tofauti na like father like son.
Ah, Dossa.
Yes. Waziri. Hivi klabu gani ilirejea matapishi afu ikafanikiwa? Manchester ilimrejea Ronaldo ilifanikiwa?
Haijafanikiwa.
Au nataka nikuletee summary ya wachezaji wote?
Kwa Yanga kimleta Azizi haifanikiwe. Unapomaanisha?
Umemaanisha kati ya Azizi na Okello unaondokana naye, mimi nikakwambia anaondoka na Okello. Si ndio? Sasa unataka nini tena waziri?
Kwa hiyo waungi mkono viongozi wako kama akimleta.
Hawajasema hadharani.
Akitua.
Hawajasema hadharani. Wakisema nitakuja kuchangia hoja hiyo. Lakini mimi ninachoamini kama issue namba 10 hivi sasa tunaye Allan Okello. Tuendelee kuboresha nafasi za kina Buba. Tuendelee kuboresha nafasi za kina Kamara, Damaro. Tuendelee kuboresha nafasi za kina Depu, za kina Dube, Dupe, Dude nani?
Depu.
Depu na nani?
Na Dube.
Na Dube. Lakini tuendelee kuboresha nafasi za kina Shadrack Kiboka. Okello ni mmoja.
Nilimrudisha nasikia Jangwani msimu ujao.
Okello ni mmoja.
Okello?
Ni mmoja.
Chama je?
Sasa unataka kwenye mambo ya chama bwana?
Okello umesema ni mmoja.
Clatous Chota Chama. Tutamzungumzia wakati mwingine.
Sasa uwanja utajengwa?
Uwanja? Nitakupa majibu.